Imetoka katika ishtiqaqi yake ilipotoka toka, imetoka katika wajha almaaluhu ay almabudu, mwenye kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Lakini alladhi yastahiqu an yu'laha, ambaye anastahiki an yu'laha, aabudiwe, sawa. Wa yu'bada, na aabudiwe, bijamii anwa'i ibada, aabudiwe Allah kwa aina zote za ibada zote. Wala yushraka bihi shay'un likamali hamdihi, Allah ashishirikishwe naye kitu chochote, likamali hamdihi, kwa ukamilifu wa himdi yake. Na hapa nataka niseme kitu kidogo, tunatia nyama, wanasema hivyo. Hapa imetajwa shirki, sawa. Tunaposema wala yushraka bihi shay'un, Allah asishirikishwe na kitu chochote. Mungu anaposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa, sio Mungu asamehe madhambi ya shirki. Wamekuja watu zama hizi wametunga vitabu ambavyo vingi vinaonyesha kutokuelewa nini maana ya shirki. Wanakuja watu zama hizi wanatuambia hivi, mtu akifanya dua alafu akachinja shirki, kwa sababu hakuchinja kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo wakaipa jina la dua ya kuchinja, hali ya kuwa duniani hakuna dua ya kuchinja, bali kuchinja ni dua na dua ni dua. Wakaondoka huko nje, wakaingia ndani ya msikiti, wakachukua kile kihisabio kile ambacho kimepewa jina la tasbihi. Wengine hata kuita hawajui, wanaita tasbihi. Wakakichukua kile wakasema pia inau mina shirki. Kwa nini lazima uhesabie vidudu hivi? Wakasema tasbihi shirki. Tukawaambia, unaposema tasbihi ni shirki unakusudia nini? Kwa sababu tasbihi min sabbaha yusabbihu tasbihan. Ukisema tasbihi maana yake qala subhanallah, sawa. Sasa kinachoingia shirki kusema subhanallah, au anakusudia ile jambo la kuchukua uzi ukatungatunga vile vijiwe au katiatia vitu vyovyote vile vihisabio vile. Sasa hatujapata majibu mpaka hivi leo katika vile vihisabio kinachokuwa ni shirki na kinachokuwa hakifai ni nini? Uzi ule au vile vihisabio? Mnanielewa? Wakasema ni shirki. Wakaja wakavitaja vitu vingi vingi, kila kitu shirki, kila kitu shirki. Tunawaambia hivi, shirki maana yake ni kuabudia kinyume na Mwenyezi Mungu, kuabudia chengine, au kuabudia pamoja na Mwenyezi Mungu, kuabudia chengine. Wakaenda mpaka wakasema hivi, na hata waliokwenda Maka wanajua, ukifika pale Madina katika raudha ya Mtume, katika kaburi la Mtume, kuna walinzi pale wanakuwa wakali hatari, wanakuwa wakali, wanaona ukikaa pale ukasema ya Rasulullah, ndio ushafanya shirki. Tunawaambia sio shirki ile, tunafahamiana, tunaangalia nia ya failu, sawa, nia ya mtendaji. Je, wakati anakwenda katika kaburi la Mtume anakusudia nini? Kwamba Mtume ndo failun haqiqiyu au anakusudia nini? Ha? Kama ikiwa anakusudia Mtume kwamba ndo failun haqiqiyu, tutamwambia hapana, sema failun haqiqiyu ni Allah, lakini Allah ndo kamteua Mtume. Kwa hiyo sisi tunataka istighatha tu kwamba ya Rasulullah, tuombee kwa Mola wako. Na hayo yamethibiti katika vitabu mpaka vinakaribia kujaa maktaba, vitabu vya istighatha tu. Kwa hiyo haya hayana shida. Shirki, nataka niseme hapa tu, shirki Ni kuabudia pamoja na Mungu ukaabudia chengine na ukaitakidi kwamba kile unachokiabudia ukakipa sifa ya uungu. Mfano kama kwenda kuabudia mti, kwamba nimekuja mti wewe, kwenda kuabudia pango, pango wewe, mimi nimekuja, ukaabudia jini, ukaitakidi kwamba yule ndo kila kitu. Hizo ndo shirki, lakini sio kufanya maulidi wala sio kufanya dua afu ukachinja, na wala sio kunini, kwenda katika kaburi la shekhi kwenda kutawasali. Yote.